Lina mwezi mzima kwako kaka. Alafu unachukulia kitu cha kawaida.
Sicheki na wowote. Na ulinda wangu moyo. Wapi skari?
Eh, vipi?
Fresh niambie.
Fresh, naona ndo kuchafuka.
Eh, ndo shughuli zetu tunajua.
Haya bwana, ukumbuke kinga magonjwa ni mengi.
Ah. Wewe ushaanza mafumbo ujue. Sema ngoja niende kwanza jobu, tutazungumza nikirudi.
Haya bwana.
Tutazungumza baadaye. Oya. Ya, nipo mtaani. Unasema? Dakika 2 nakuja. Dakika 2.
Ah, karibu dada.
Ni karibu. Naomba mzigo wangu niondoke.
Ni kweli dadangu. Najua friji yako tangu nipe na mwezi mmoja. Sikatai.
Unaona mdogo huu?
Ila juzi nilikupigia simu nikakwambiaje? Inatakiwa filter, filter dryer, compressor. Hivyo vitu umefuatia Magomeni imeshindikana, nimeomba niende next week.
Sasa kwa nini hukunijibu?
Kwa nipe wiki moja tunakuomba, lakini please nipe wiki moja.
Sasa kinachofanya usipokee simu zangu ni?
Dada, ulinipigia juzi tu. Na muda wakati unanipigia simu ilikuwa kwa rafiki yangu. Ilikuwa ina chaji. Kwa jamaa alinisaidia kunichajia simu yangu. Muda huo nilikuwa na kazi nyingine ya kufanya.
Hizo kauli zenu ndio mafundi ndio mlivyo. Mimi nataka mzigo wangu, nimekuja kuchukua mzigo wangu niondoke. Friji lina mwezi mzima kwako kaka. Alafu unachukulia kitu cha kawaida. Mwezi mmoja unaona mdogo huo?
Najua dada, ni kweli.
Alafu unaongea kirahisi kabisa. Mwezi mmoja, mwezi mmoja mdogo huo.
Please, naomba unisamehe mimi hapa. Ndani ya wiki moja nitakabidhi kazi yako.
Yaani hiyo wiki moja unajua usichukulie kirahisi. Nimeshindwa kuanza biashara kwa sababu yako, unaelewa hilo? Unaelewa hilo kama nimeshindwa kuanza biashara kwa sababu yako? Wewe unaona mwezi mmoja mdogo huo?
Ya, nafahamu.
Mwezi mmoja mdogo huo?
Punguza jazba, tuelewane sawa? Nipe wiki moja. Nitakukamilisha kazi yako. Please.
Kaka, hela haziokotwi. Hela haziokotwi. Hiyo wiki na iwe wiki. Nikija hapa nataka mzigo wangu wewe umetengeneza na hela yangu utanirudishia.
Haya maisha nami nilikoma na marafiki waliofanya noma kukusaliti.
Wa mwanangu wa maua. Mimi mwanangu simu yako sijaelewa hata kidogo. Mwanangu hapa kitu changu kinawaka. Oya, boda iko wapi mzee wangu?
Sasa Amiri, wewe usichoelewa hapo ni kitu gani ndugu yangu eh? Kwa sababu kila kitu nimekuelezea kwenye simu.
Bosi wako amekuja kijiweni, kawaka kinoma yani. Sijui unanielewa. Bosi wako kaja kituoni pale kanikuta nimepaki jombo fresh kabisa. Akaanza kuwaka. Udogo yuko wapi dogo hivi na hivi? Mimi nikamwambia bwana dogo katoka mara moja ila jombo kaniachia hapa mimi nasebenza sebenza. Sijui umeelewa. Akaanza kuwaka, kaongea mbovu kinoma. Sijui umeelewa. Yaani vitu ukivisikia humu sio vizuri kabisa. Yaani kaongea mbovu kinoma. Akaniambia oh, huyu dogo aleti hesabu, si to wiki nzima. Nikamwambia ah, ndugu yangu nini? Kaongea, mwisho wa siku kachukua funguo, jombo kaondoka nalo. Mimi sijakuwa na jinsi ya kumzuia kwa sababu kile chombo chake. Sijui umenielewa?
Mwanangu bosi amezingua. Yaani mwanangu bosi mwanangu.
Yaani sio kuzingua tu, amezingua pakubwa. Wajua kawaka, kaongea vitu ambavyo hadi vingine havipo. Nikasema kwani mwanangu bosi wake anamng'ang'ania kwa kitu gani? Kwa sababu hapa kituoni, hapa Mgundini, vyombo vingi. Kuna kijombo cha kina Mulipombe, kina Milimaguzo, kina Saidi Oshie, sijui kina William, wote wana majombo. Sijui umeelewa? Ni swala la kupiga deiwaka tu na kusubiria Mungu ataleta baraka zake. Sijui umeelewa ndugu yangu?
Ila sema nini? Mimi nitajua kitu gani cha kufanya.
Okay.
Na vipi huko Mgundini? Umepiga vichwa vingapi mpaka sasa?
Mimi vichwa nimepiga sio vingi, kama vitatu hivi vinne, lakini hela yote nimeweka mafuta. Na baada ya kuweka mafuta ndo bosi wao kaja akachukua jombo kaondoka nalo.
Ah. Ni jambo mwanangu haitakiwi kupoa. Mimi kuna kitu hapa nataka nikifanye.
Sema fresh. Sema wewe ujue kitu cha kufanya. Sijui umeelewa? Wewe nenda unapoenda, alafu mimi utanikuta. Wewe nenda katulie Mgundini, mimi nitakuja hapo. Mimi naelekea hivi.
Mimi si Mgundini mwanangu. Mimi nishakwambia jambo alipoi. Mimi kuna sehemu yangu naenda, najua kitu gani cha kufanya. Wewe kama inawezekana nipitishe pale niache pale kwa nani, kwa kina Chakala pale na ingia zangu hivi.
Basi fresh.
Nyama.
Haya maisha nami nimekoma na marafiki waliofanya noma, kukusaliti huku wanacheka, usiku na mchana nafsi zinakereka. Upendo ulikuwa mwangaza wangu.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there.
Bosi, habari?
Salama. Karibu.
Asante. Nimefika hapa mara baada ya kusikia kwamba umechukua boda pale kijiweni.
Yeah, of course. Nimechukua ndio. Vipi?
Sasa bosi, imekuwa tena umechukua na kati tulikuwa bado katika makubaliano.
Hivi upuzi ulikuwa unaofanya ulidhani ulikuwa unapenda? Hmm? Ndani ya wiki 3 ulete hesabu. Ni nani angeweza kuvumilia upumbavu wako unaofanya?